Katika wilaya za Rufiji na Kibiti, wilaya ambazo zimeathirika zaidi, na pia mkoani Morogoro katika halmashauri ya Mlimba ambayo ipo ndani ya wilaya ya Kilombero. Ifahamike kuwa kuna uhusiano kati ya bonde la mto Kilombero na mto Rufiji. Maji yanayotoka Kilombero yanachangia 62% ya maji ya mto Rufiji ambao unakusanya maji kutoka mikoa mingi hapa nchini ikiwemo pia mito ya Ruaha Mkuu na Luwegu. Luwegu unatokea mkoani Lindi, wakati Ruaha Mkuu unatokea Iringa ukiwa unaunganika na matawi mengine yanayotoka katika mikoa mingine. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, timu ya mawaziri ikiwa na manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wao na wataalamu wao ilifanya ziara katika maeneo yaliyoathirika siku ya Idi Mosi tarehe 10 Aprili na siku ya Idi Pili tarehe 11. Siku ya kwanza ilikwenda katika mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji na Kibiti, na siku ya pili ilikwenda, ambayo ilikuwa jana, ilikwenda Mlimba katika wilaya ya Kilombero. Timu hiyo iliongozwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Na mbali ya kutoa salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za pole, viongozi hao pia walifanya tathmini, ukaguzi wakitumia helikopta za Jeshi la Wananchi Tanzania na pia kutoa miongozo ya namna ya kufanya ukarabati katika miundombinu iliyoharibika ikiwemo ya madaraja, barabara, umeme, maji na hali kadhalika, kutoa maelekezo ya kufikisha misaada ya vyakula, afya na kadhalika. Mpaka sasa tathmini ya madhara ni kama ifuatavyo kwa mikoa hiyo miwili iliyoathirika zaidi. Mkoa wa Pwani mpaka sasa tuna vifo vitano, viwili katika wilaya ya Rufiji, viwili wilaya ya Kibiti na Kisarawe kuna kifo kimoja. Na tuna majeruhi wawili wilayani Kibiti na majeruhi watatu katika wilaya ya Kisarawe. Lakini kuna uharibifu wa mazao mengi ya chakula, mahindi, mpunga, ndizi, ufuta, mihogo, mtama na pia zao la biashara la pamba. Aidha, makazi, miundombinu ya barabara, madaraja, nguzo, umeme, shule, kituo cha afya cha kijiji cha Muhoro katika wilaya ya Rufiji kimesombwa na maji. Kwa ujumla kata 12 kati ya 13 za wilaya ya Rufiji na kata 5 kati ya kata 13 katika wilaya ya Kibiti na kata moja ya Kisarawe zimeathirika, na kwa ujumla watu 1014 wameokolewa katika wilaya ya Rufiji peke yake. Mkoani Morogoro mpaka sasa maafa haya yamesababisha vifo 28 katika halmashauri 8 za mkoa huo na kubomoa nyumba 1035 na nyingine 6874 zimezingirwa na maji. Katika mkoa wa Morogoro jumla ya ekari 34,970 za mazao mbalimbali zimeathirika pamoja na mifugo inayofikia 1466. Na hali kadhalika miundombinu mbalimbali kuanzia na reli ya Tazara, barabara, makalvati, madaraja kama nilivyotaja awali, pia katika halmashauri hizi 8 zimeathirika vibaya. Kamati za wilaya na mkoa zinazosimamia maafa zinaendelea na kazi ya kufanya tathmini ya uharibifu na pia kuangalia mahitaji gani ambayo yanahitajika ili serikali kuu itoe msaada. Aidha, misaada imeanza kuwasili kutoka kwa wadau mbalimbali na imekuwa ikipokelewa na kufikishwa kwa waathirika. Dawa za tiba, dawa za tiba ya maji pia kuhakikisha maji yanakuwa salama, huduma za afya, chakula, malazi, uokozi, usalama, ushauri nasaha na hali kadhalika askari maalumu wa maliasili wa kusaidia kupambana na tatizo la mamba wanaokuja na maji, vyote vimefikishwa katika maeneo ya waathirika. Nitoe taarifa tu, kamati ya kitaifa ya maafa imechukua jukumu lake na imeanza kazi, na asubuhi ya leo kamati tendaji yake ambayo inaundwa na makatibu wakuu imefanya kikao na inatarajia kumtaarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu baadaye leo kabla ya kikao cha ngazi ya mawaziri. Baada ya kuelezea, naomba nizungumzie mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, si kwa upande wa uchumi wake au mafanikio yake, lakini kuhusiana na swala zima la mafuriko. Nitaeleza vizuri kwa kina, mnisikilize. Kwa kuzingatia kwamba eneo la mto Rufiji na bonde lake limekuwa na historia ya mafuriko, serikali yetu tangu miaka ya 70 iliazimia kubuni mradi wa kuyatumia hayo maji ili kupunguza mafuriko, na ndipo wazo la kujenga bwawa la kuzalisha umeme au kufua umeme kwa kutumia nguvu za maji lilipozaliwa. Lengo lilikuwa kupunguza mafuriko na pili kuzalisha umeme. Hatimaye mwaka 2019 ujenzi wa bwawa ulianza na hadi sasa umefikia 98%.
Huku kinu kimoja kikiwa tayari kimeanza kufanya kazi na kutoa megawati 235. Kutakuwa na vinu 9 jumla vitakavyozalisha megawati 2115 na kutosheleza mahitaji ya umeme nchini na ziada. Bwawa hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 1194. Labda kwa kutoa picha, nini maana ya kilomita za mraba 1194? Niseme tu jiji la Dar es Salaam na ukubwa wake mnaofahamu lina kilomita za mraba 1393. Bwawa ni 1194, yani limepitwa na Dar es Salaam kwa kiasi kidogo. Labda uiondoe wilaya ya Temeke hivi, kitakachobakia chote ndio ukubwa wa bwawa lile. Lile bwawa lina urefu wa kilomita 100. Kilomita 100 ni umbali wa kutoka Ubungo mpaka Chalinze, au umbali wa kutoka katikati ya jiji kwenda Kibaha na kurudi. Nataka kutoa picha tu ya kwamba ni kubwa kiasi gani. Lina uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo bilioni 32.782. Nini maana ya hizo mita za ujazo? Ni hivi, mita moja ya ujazo ina lita 1000. Kwa hiyo ukichukua simu tanki lile la lita 1000 moja lile lina mita ya ujazo moja ambayo ni lita 1000. Kwa hiyo tunapozungumzia ujazo wa mita bilioni 32 kama bilioni 33, tunazungumzia mapipa ya simu tanki bilioni 33, ndio ukubwa wa bwawa lile, na lina kina cha mita 184 karibu viwanja viwili vya mpira, ikiwa ni juu ya usawa wa bahari. Kazi ya kujaza maji ilianza tarehe 22 Disemba 2022, na ingawa tayari kulishakuwa na kina cha maji.